Hivi virutubishi huwa vinawekwa kwenye nini na nini sasa?
Ndiyo. Asante. Sasa labda kabla hatujafika hapo kwamba vinawekwa kwenye nini na nini, labda tuone aina za upungufu wa vitamini na madini mwilini.
Okay.
Tumetaja virutubishi aina mbili, makundi mawili, kwamba kuna vile vinavyohitajika kwa kiwango kikubwa na vinavyohitajika kwa kiwango kidogo.
Ndio.
Lakini kwa mada yetu leo tunajikita zaidi kwenye hivi vinavyohitajika kwa kiwango kidogo ambavyo ni vitamini na madini.
Ndio. Okay.
Sasa kuna upungufu ambao upo, tafiti zimefanyika na ikaonekana kwamba kuna upungufu wa hivi virutubishi vya vitamini na madini.
Na madini.
Kwanza kuna upungufu wa vitamini A mwilini. Pili, kuna upungufu wa madini joto mwilini. Pia kuna upungufu wa madini chuma na kuna upungufu wa vitamini ya asidi ya foliki. Kuna aina nne za huo upungufu.
Okay.
Na kunapokuwa kuna upungufu wa haya madini, kwa takwimu za kitaifa juu ya idadi ya watu wa utafiti wa afya wa mwaka 2010 ilionyesha upungufu wa vitamin A unaathiri kwa asilimia 33 kwa watoto chini ya umri wa miaka 5 na unaathiri kwa asilimia 37 ya wanawake walio katika umri wa kuzaa.
Okay.
Kwa hiyo kunapokuwa kuna upungufu wa vitamin A, tunapata changamoto ya kutokuona vizuri katika mwanga hafifu, lakini ukuaji duni kwa watoto na kinga inakuwa haiko imara kwa watoto, lakini kwa watu wazima pale kunapokuwa kuna upungufu.
Okay. Kuna upungufu.
Lakini tuna madini chuma ambayo tumeona kwamba ni aina ya upungufu ambao upo.
Ndio.
Kutokana na tafiti hizo pia ilionekana kwamba madini chuma inaathiri kwa asilimia 59 ya watoto walio chini ya umri wa miaka 5 na inaathiri asilimia 41 ya wanawake walio katika umri wa kuzaa na inaathiri kwa karibia asilimia 7 ya Watanzania wote.
Ndio. Okay.
Na kunapokuwa kuna upungufu wa madini chuma, ndio tunaingia kwenye changamoto ama matatizo ya kupata idadi kubwa ya wanawake wanaokufa kwa matatizo ya uzazi. Nadhani tumekuwa tukisikia wakati wa kujifungua kutokana na kwamba wana upungufu wa madini chuma.
Wakati wa kujifungua. Okay.
Lakini pia tunapata changamoto pia ya wakina mama kujifungua watoto ambao wako na uzito pungufu, au wakina mama wanajifungua watoto kabla ya wakati, au tunasema watoto njiti, au mama anajifungua mtoto ambaye ni mfu au ambaye tayari amekwisha kufa.
Ndio.
Hii yote ni kutokana na upungufu wa madini chuma mwilini.
Na madini chuma.
Lakini tumeongea tena kuna upungufu wa asidi ya foliki. Haya madini ya asidi ya foliki yanasaidia sana katika ukuaji duni wa ukuaji wa ubongo na uti wa mgongo kwa watoto. Sasa kunapokuwa kuna upungufu, kunakuwa kuna ukuaji duni, na kunapokuwa kuna ukuaji duni wa ubongo pamoja na uti wa mgongo kwa watoto, inasababisha watoto kuzaliwa na mgongo wazi, vichwa vikubwa pamoja na midomo wazi.
Ndio. Okay.
Nadhani kwenye jamii tumekuwa tukiwaona watoto ambao wamezaliwa na changamoto hizo, ina maana ni upungufu wa asidi ya foliki.
Ni kweli.
Na ndio maana wakina mama wanasisitizwa na kuhimizwa kuwahi kliniki chini ya wiki 12 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata madini haya ili waweze kuepukana na changamoto hizi ambazo zinaweza zikatokea kwa watoto.
Okay.
Na upungufu wa mwisho ilikuwa ni madini joto, ambayo haya kunapokuwa kuna ukosefu wa madini joto, mwili unashindwa kutengeneza vichocheo vya ukuaji.
Sawa.
Ili mwili ukue, kuna vichocheo ambavyo vinasababisha mwili ukue kama inavyotakiwa. Kwa hiyo kunapokuwa kuna upungufu, basi mwili unashindwa kutengeneza hivyo vichocheo. Lakini pia unaweza ukasababisha uvimbe wa tezi la shingo. Kuna watu kwenye jamii tumekuwa tukiwaona wana tezi la shingo, lakini ni ukosefu wa madini joto.
Okay.
Lakini mimba kuharibika kwa kina mama, pia kuzaa mtoto mfu au njiti, ama kuzaa mtoto mwenye mtindio wa ubongo au ulemavu wa viungo, hata wakati mwingine uziwi pamoja na bubu inatokana wakati mwingine na ukosefu wa madini joto.
Ndio.
Zipo sababu nyingi zinazosababisha matatizo kama haya, lakini madini joto ukosefu wake pia ni miongoni mwa sababu ambazo zinasababisha.
Asante. Sasa msikilizaji, tumekuambia kwamba una nafasi yako pia kuweza kuuliza swali kupitia 0767633263, na hii inaenda mpaka pale mida ya saa 6 kamili za mchana. Tuna kama dakika 9 hivi za kuendelea kuzungumza nawe kuhusiana na swala zima la virutubishi lishe, na pengine sasa turejee kwenye lile swali letu, virutubishi vinawekwa kwenye nini sasa?
Asante. Sasa baada ya serikali kuona kwamba kuna ukosefu na tafiti zikafanyika ikaonekana kwamba kuna mapungufu ya hivi virutubishi kwa jamii, serikali ikaja na mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba hivi virutubishi tunavipata vipi au jamii inafanyaje ili iweze kupata hivi virutubishi kwa ajili ya kuepukana na changamoto zote ambazo tumezizungumzia.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Imekuja na mikakati kama sita, lakini mkakati wa kwanza ni ulaji unaofaa ambao leo hatutauchanganua huo ulaji unaofaa uko wapi.
Mm.
Lakini mkakati wa pili ni uongezaji wa virutubishi kwenye vyakula vinavyosindikwa, kwa maana kwamba ni kuongeza virutubishi ngazi ya viwanda.
Ndio. Mm.
Na virutubishi hivyo ni vitamini na madini katika vyakula.
Okay.
Na vyakula ambavyo vinaongezwa sasa hivyo virutubishi vilipendekezwa vile vyakula ambavyo vinatumika kwa wingi katika jamii.
Mm.
Kuna vyakula ambavyo katika jamii kuanzia asubuhi mpaka jioni hatuvikwepi.
Mm. Mm.
Lazima kwenye kaya kitaliwa chakula kimojawapo ama kitatumika kitu kimojawapo kati ya hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ndivyo vilivyopendekezwa. Kwa hiyo vyakula vyenyewe ni unga wa mahindi, unga wa ngano, mafuta ya kula pamoja na chumvi.
Mm. Mhm. Mm.
Hivyo ndio vyakula ambavyo vinaongezwa virutubishi.
Mm. Okay. Haya, asante. Tumeambiwa kwenye unga, kwenye mafuta na kwenye chumvi. Sasa pengine swali la kuja najiuliza, mtu atajuaje sasa hivi vina virutubishi kamili, hivi havina virutubishi? Shida inakuja hapo. Atavijuaje sasa huyu mtu kwamba hivi vina virutubishi?
Asante. Serikali imejitahidi kutengeneza nembo ambayo inaonyesha vyakula ambavyo vimewekwa virutubishi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kwenye vyakula vyote hivi ambavyo nimetaja, unga wa mahindi, unga wa ngano na mafuta pamoja na chumvi, vimewekwa nembo ambayo iko ya duara, na hiyo nembo mtumiaji atakapokuwa anahitaji kutumia, kwa mfano ukienda kununua chumvi utakuta ina hiyo nembo imeandikwa kabisa kwamba imeongezwa madini joto au chakula hiki ama unga huu umeongezwa virutubishi, na wanataja vile virutubishi ambavyo vimeongezwa kwenye kile chakula.
Mm. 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 Mm.
Hii ni kwa ajili ya kuisaidia jamii iweze kujua kwamba kuna vyakula ambavyo vimeongezwa virutubishi na kuna ambavyo havijaongezwa. Ipo nembo pale na ukiisoma imeandikwa kwa lugha ya Kiswahili kabisa, lugha yetu ya taifa, inayoonyesha kwamba chakula hiki kimeongezwa virutubishi.
Mm. Asante. Ngoja nimpatie msikilizaji habari njema, wakati huo pia anajiandaa kwa ajili ya kuweza kupiga simu ama kutuma ujumbe mfupi maandishi. Unaweza ukamuuliza Neema Swai ambaye ni afisa lishe kutoka halmashauri ya wilaya Singida. Naomba nikupatie habari njema kutoka kwa Tashe Super Sembe ambao wenyewe wanakuambia wamechoshwa na kununua unga ugali usiokuwa na viwango, lakini sasa kwa nini uhangaike? Tashe Super Sembe ndio suluhisho bora kwa familia yako, na Tashe Super Sembe unasindikwa na kampuni ya Tashe Agro Industries Limited kwa ujazo wa kilogramu 5 pamoja na kilogramu 25. Sasa Tashe wako Singida mjini, mtaa Mahembe, barabara ya Dodoma, mkabala na umeme mkubwa wa TANESCO, na unga wa Tashe Super Sembe umefungashwa kwa viwango bora na vya kisasa. Sasa karibu uweze kujipatia unga laini, unga msafi na mweupe, ambapo ukisonga ugali basi hautengenezi mabonge. Ugali wake pia unatoa harufu nzuri na unavutia kula hata kama hauhisi njaa. Fika kiwandani au unaweza kuwapigia simu Tashe Super Sembe kupitia nambari ya simu ya 0715692056. E bwana, huo ndo mtonyo wa leo, na usije ukasema kwamba haujafahamishwa. Naomba nipokee simu kama ngapi hivi kabla ya kuja kumpa nafasi.